All members and all protocols. For those who don't know me, Mr. Speaker, my name is Sir MJ Mike, President of African Minister of Ajab Affairs at Large. Mr. Speaker, mimi nataka kuongelea kwa hii mada ya Ol Kalou. I want to say this, Mr. Speaker. Naona kama watu wa Mount Kenya wanalilia William Samoei Ruto kwa sababu Daktari William Samoei Ruto anafanya maendeleo kila pande zote za 47 county. Sasa mimi nashangaa, mbona William Samoei Ruto akifanya kazi mna complain? William Samoei Ruto anafanya kazi vizuri and William Samoei Ruto is overworking. Mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, the time Kibaki alikuwa kwa kiti, alikuwa anafanya kazi Mount Kenya na pande zote za dunia, pande zote za 47 counties hamko mna complain. Uhuru Kenyatta pia vile aliingia kwa uongozi, alikuwa anajenga affordable house huko Mount Kenya, hatukuwa tuna complain. So saa hii our president akifanya kazi, mbona mna complain? Mimi nataka kuambia hivi, the United Opposition, nyinyi nawajuanga vizuri, amunanga agenda, amunanga sera, mko na siasa ya propaganda, siasa ya vitisho. Kitu mnajua tu ni kusema tu Kasongo, sijui mara Ruto, sijui mara one term. I want to tell you this. Mimi nataka kuambia, nataka kuwashua. William Samoei Ruto kutoa sitting president kwa ofisi ni ngumu kama kukamua punda. William Samoei Ruto hamwezi mtoa kwa kiti kwa sababu William Samoei Ruto anafanya vitu zinaonekana. Saa hii ukiangalia in health sector, William Samoei Ruto aliimplement pesa. Ukienda kwa education ali-implement 874 billion ya education. Ukiangalia agriculture, saa hii huku nyumbani unapata wamama zetu wanalima vizuri kwa sababu bei ya mbolea imerudi chini. Na mimi nataka kusema ya kwamba hivi, William Samoei Ruto, wewe fanyia watu wa Kenya kazi kwa sababu wewe ndio tuko na wewe. Baba Raila Amolo Odinga alikufa na alituacha kwa broad based government. Na sasa hii broad based government lazima tuisupport kwa sababu tunaona maendeleo. Mimi nataka kusema hivi. Saa hii mimi kama Sir MJ Mike, ukienda kule Homa Bay unapata kama William Samoei Ruto ali partnership na PS Raymond Omolo na Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Sasa ukienda Homa Bay inakaa kama Singapore. Ukiangalia stadium ya Raila Odinga Stadium inajengwa, ukienda Paya inajengwa.
International.
Saa hii ukiangalia mabarabara zinajengwa na ukiangalia our Treasury John Mbadi ana nini anajenga ana nini
Oyugis. National Infrastructure.
ana implement mabarabara zingine. Alafu sasa hivi pia ukiangalia huko Mombasa, William Samoei Ruto ali implement 300 buses 14 seater yenye atapewa watu wa Mombasa. Na mimi nataka kusema hivi, kwa hii serikali ya William Ruto ndio unapata kama the digging of balls, na unapata kama William Samoei Ruto ana support kila Mkenya.
Ler yani nitie jok moko ma
Na mimi nataka kusema hivi ya kwamba nikimalizia, naona kama Orengo alikuwa na Orengo anapingana na Oburu, sijui ameshikana na Sifuna. Unajua Sifuna Watenya, Watenya means dry thing. In hiyo the name Watenya inamaanisha dry, kitu imekauka. Na mimi nataka kusema hivi, Sifuna, we bado ni mdogo, we kuja hapa sasa Nairobi Jalango akushinde. Kwa sababu I assure you hata ukikuja hapa Nairobi bado Jalango atakushinda. Jalango ndio kiongozi hapa Nairobi. Na mimi nataka kusema ya kwamba hivi nikimalizia, hapa Nairobi, our governor wa Nairobi ni Johnson Sakaja, kwa sababu Sakaja anafanya maendeleo.
Johnson.
Sasa ukienda CBD huko unapata kama CBD wameweka modern city light. Ukiangalia alileta Green Army. Sasa Green Army wanafanya maendeleo. Sasa Nairobi inakaa kama Singapore. Nairobi ni safi, na sasa si hatutaki matakataka mingi hapa Nairobi. Na mimi nataka nikimaliza nikisema hivi, William Samoei Ruto ni two term, na naomba Wajaluo na Wakenya to support William Samoei Ruto kwa sababu William Samoei Ruto is going to transform the economy of Kenya. Na mimi nataka niseme hivi nikimalizia mwisho. William Samoei Ruto this time round is going to win with a margin of 2 to 3 million votes. Kwa sababu mimi sioni mwenye anaweza toa William Samoei Ruto. Nikimalizia mwisho, our party leader wa ODM na aheshimiwe Dr. Oburu Odinga. Huyu ndiye our party leader wa ODM na mimi nataka kusema hivi, huyo ndio youth leader, huyo ndio Chuny party. Tulu tulu. Na ukicheza na Oburu tunakutunyoa.
Kama gweno puro. Order, order.